Ni taarifa za kushtua na kusikitisha za kuondokewa na mtumishi wa Mungu Askofu Japhet Marko Kyara ambaye ametangulia mbele za haki mnamo tarehe 29 mwezi wa 9 2021 siku ya Jumatano. Taarifa hizi zimetufikia ikiwa ni wiki mbili tu zilizopita toka aondokewe na mke wake kipenzi Ruthi Gladness. Mtumishi wa Mungu huyu Askofu Japhet Marko, enzi za uhai wake, aliwahi kuwa askofu katika jimbo la Ilala. Pia alichaguliwa kuwa askofu katika jimbo la Mashariki na Pwani KLPT na baadaye kustaafu na kubaki kuwa kama mshauri. Marehemu ameacha watoto 7, wa kike mmoja na wa kiume 6 na wajukuu 13. Endelea kufuatilia NYTV mtazamaji wetu ili kuweza kupata tukio hili zima la msiba huu wa Askofu Japhet Marko Kyara.
Wa kanisa la Pentekoste Same, ambapo mchungaji Kyara ndiye mwanzilishi na ndugu zake wengine walikuwa naye John Madhiaka pamoja na Mikaeli Abrahamu Rio kutoka Rombo. Hawa ni watu ambao kwa mara ya kwanza ndio walioanzisha Injili katika milima yetu ya Upare. Kwa hivyo ni watu wanaofahamika sana sana sana. Japhet anafahamika milimani pote pamoja na tambarare, ambao ndio waliofieka pori na watu wakicheka tu kwamba ni vitu gani vimetoka siku hizi. Na mimi nilikuwa mmojawapo ambaye ninamshukuru Mungu kwa sababu ya Japhet kwamba yeye ndiye mimi aliyenisaidia hata nikajua wokovu ni nini. Ni baba yangu kabisa. Na kwa ajili yake niliamini mwaka 1965 mwishoni na mwezi wa pili ndipo nikaamini hata mpaka akanifundisha nikapata ubatizo. Ilikuwa ni tarehe 20 mwezi wa 6 mwaka 1966. Kwa hivyo ni mtu ambaye tunamfahamu sana, alitupa injili yenye nguvu, injili imara iliyonitunza mimi mpaka leo. Na ni kweli kwamba ana watoto wengi maelfu sasa hivi hatuwajui, lakini Mungu anajua ni zaidi ya wangapi. Lakini mimi nilikuwa mmoja wapo. Kama mimi nilikuwa mtoto wake, na sasa na mimi nimelea makanisa, na sasa tuna wachungaji wengine. Tuna haki tumwambie Mungu asante. Neno kwa vijana wake tu ningetaka niwaambie, Zaburi inasema baba na mama wataniacha, lakini Mungu atanikaribisha kwake. Daudi akasema mimi nilikuwa kijana, sasa ni mzee, sijamuona mwenye haki ameachwa. Ukitembea katika haki Mungu hatakuacha. Na hawa watakuwa wamejikusanya kule, tutakutana naye siku moja. Mwisho tu nikisema kwamba katika mafundisho ya Kyara kuhusu vijana, alinifundisha jinsi ya kuishi katika maisha matakatifu, jinsi ya kujazwa na Roho Mtakatifu, jinsi ya kujilinda. Akanifundisha pia na mambo ya ndoa,
Mimi nimefungisha ndoa nyingi sana. Sasa nikaja kuona vijana wana maswali mengi sana ya ndoa, kuanzia anapotaka kutafuta mchumba mpaka akimpata mpaka kufunga harusi, wanakuwa na maswali mengi, itakuwa hivi, itakuwa hivi. Yote nikayakusanya pamoja, nikatengeneza mada, na katika zile mada nikazigawa sehemu mbili, ya mwanamume na mwanamke. Kwa hiyo baba anapopata mafundisho yale yanamsaidia namna ya kuishi na mwenzi wake.
kwamba lazima uwe mwanamke aliyeamini Mungu, na mwanamke ambaye utakayemuoa uchumba lazima uwe mtakatifu ili upate mke mtakatifu. Sio siku za leo mtu anakwenda kuoa Januari, Juni anapata mtoto, alafu tunapiga vigelegele, huyo ni shetani amefanya kazi. Kwa hivyo ukifundishwa na mafundisho mazuri, ukikua nayo utaendelea nayo na tazalisha mengine. Na mimi sasa hivi ningesema kwamba nashughulika sana na vijana. Tumekuwa na mkutano na vijana tangu mwaka 1976, na Askofu wetu Banoni akiwa ni mshahidi ambaye alikuja pale kwetu mwaka 1982 Januari. Alifundisha somo jinsi ya kukutana na Mungu, na kweli Mungu alifanya makubwa, hatujasahau. Kwa hivyo nasema tu Mungu awabariki sana. Na vijana waliposema kwamba ni kweli sisi tulifundishwa kumtumikia Mungu ili Mungu naye akatutumikie, sisi tutumike ili tupate faida na mapesa na utajiri. Kwa kweli hatukupata injili hiyo sisi. Na kweli mimi nilikuwa napita tunalala hapo nyuma na watoto, naendelea kufanya kazi sehemu mbalimbali. Kwa maana mimi bahati nilikuwa natembea pia kwa kutangaza injili katika uinjilisti.
Nimezunguka Tanzania nzima kasoro mkoa mmoja tu wa Rukwa ndio sijaukanyaga. Lakini yote haya msingi ni Kyara. Na Mungu nasema tu awabariki vijana, na Mungu aendelee kupanua kazi ambayo ilianzwa na wasisi hawa ili pia ikazidi kupanua. Kwa hivyo mimi nimekuja kwa niaba ya kanisa, wamenituma, ambapo ni masikitiko makubwa kweli, poleni sana yaliyotukia kwa wakati mmoja. Wakati wa mama hatukuweza kufika wengine, lakini nikawaomba jamani, safari mkutuma watu, jamani, yule ndiye amenihubiri na ni baba yangu, naomba tu na mimi nipenyeze ka nafasi pale nisimame kwa niaba yenu. Wakanikubalia na nikaja, na Mungu awabariki. Naomba mpokee rambirambi ya kanisa,
Anayepokea rambirambi kutoka kanisa. Asante baba kwa ujumbe.
Kanisa la Pentecost Same Umoja.
Kanisa la Pentecost Same. Asante kwa ujumbe, hususan mliofundishwa kwa ajili ya vijana na mambo ya ndoa kutoka familia.
Mungu awabariki.
Na moja kwa moja nimuite kwenye podium mwangalizi mkuu msaidizi kwa ajili ya sala na neno la mwisho la shukrani. Baada ya hapo tutaenda kwenye zoezi la kutoa heshima zetu za mwisho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru huyu Mungu ambaye ametufikisha hapa tulipofika, na tunamshukuru kwa ajili ya mtumishi wake ambaye ametupa neno la faraja. Mtume Paulo katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15 mstari wa 57 58 asema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Ni Mungu peke yake ambaye amewapa watumishi wake kushinda na kumaliza wakiwa na ushuhuda. Kiongozi mzuri ni yule ambaye ana influence, ambaye analeta impact katika maisha ya watu, na haya ndio ambayo tunayasikia. Lakini kwa niaba ya askofu wetu mkuu, mwangalizi wetu mkuu pamoja na Mama Juliana, tunapenda kuwashukuru sana, na kwa niaba ya kanisa lote la KLPT kuwashukuru watoto. Watoto mmefanya kazi kubwa. Kama mama alivyosema kwamba kama mtu hajauguza hawezi kujua. Lakini mmefanya kazi kubwa kuwalea wazazi hawa, kukaa nao, kuwasaidia, kuwatia moyo, na mpaka wamemaliza kazi yao wakiwa mikononi mwenu. Kuna kautafiti kamefanyika, inaonekana wazazi wengi hawapendi kuzika watoto wao. Sijui kama ni kweli au sio kweli, lakini inaonekana wazazi wengi wanapenda wazikwe na watoto wao. Yaani hakuna mzazi anayefurahia kumuona mtoto wake anafariki. Lakini nyinyi mmekaa mmewatunza, hatimaye wamemaliza kusudi kama tulivyosikia mwangalizi alivyosema, wametimiza kusudi la Mungu na wamelala, wamepumzika, na kazi yao bado itaendelea. Nilikuwa ninamuonyesha Timo kwamba Mzee Kyara alikuwa anajua kwamba ataondoka, na kwa sababu alikuwa anajua kwamba ataondoka, yako mambo ambayo alikuwa anayasema. Sina uhakika kama ni kwa wote, lakini mimi kuna mambo ambayo alikuwa ananiambia kwa kunitumia picha. Nimemwonyesha picha moja tu, lakini alinitumia picha ya watoto. Ya kwanza walikuwa wawili na mama pamoja na mtoto mmoja. Akaniambia, ninakupa zawadi ya hii familia ili waombee. Na ya mwisho ya mwezi wa 5 tarehe 1 amenitumia picha ya watoto wote na akaandika maneno haya: zawadi yetu kwenu kuwaona tena watoto wetu, ili uongeze maombi kwao, tunapofifia kihuduma wasimame imara kutumika kwa neema hiyo hiyo aliyotuwezesha kumtumikia. Nimemwonyesha Timo hii picha ya Mzee Kyara aliyoniletea kunipa zawadi ya sura za watoto wake wote, na kwamba tuongeze maombi ili huduma yake inapofifia. Alikuwa anajua kwamba atakapokuwa amemaliza kusudi la Mungu ataondoka, lakini watoto watabakia. Kwa hiyo waongeze bidii, waimarike. Na katika mstari wa 58 asema, basi muimarike, msitikisike, mzidi sana kutenda kazi ya Bwana, Kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Kwa alijua, alikuwa anafahamu. Nilikuwa najiuliza maswali mengi, kwa nini mzee amenirushia hizi picha za watoto na kuniambia zawadi hii nawapa, muongeze maombi, waimarike wakati huduma yetu sisi inafifia mwezi wa 5. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, mimi nasema wadogo zangu, muimarike, msitikisike. Church hii aliwahi kusema ya kwamba unapokuwa unasafiri usisimame njiani kutupia mbwa wanaokubwekea, utapoteza muda. Maneno mengi yatasemwa, hawa watasema lile, wale watasema lile, mbona misiba imetangulizana? Ni kwa sababu Mungu amekusudia kwamba wamalize njia zao kwa njia hiyo. Kwa hiyo mjipe moyo, msimame imara, muweze kumtumikia Mungu kwa viwango vya juu zaidi kuliko vya mzee Kyara pamoja na mke wake. Mkatumike kwa viwango vya juu zaidi katika maisha yenu. Na pia tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa ajili ya wale madaktari ambao walikuwa wanashughulika kumsaidia na manesi. Mungu awabariki sana kwa kazi yao kubwa. Na pia tunashukuru kwa ajili ya kanisa, viongozi waangalizi wa majimbo, tunashukuru kwa ajili ya ofisi kuu pamoja na majimbo ya mikoani na hapa Dar es Salaam, Temeke, Ilala, Ubungo, Kinondoni ambako naisimamia, Kibaha na mengine ya karibu ambayo wameshirikishwa jambo hili na tumesimama kwa pamoja. Na pia tunawashukuru makanisa yote marafiki wa Mzee Kyara ambao mmeshughulika, mmekuwa karibu na watoto, mmewatia moyo. Tunawashukuru sana kwa jinsi ambavyo mmefanya kazi na washirika wote na parish ya Mchikichini kiongozwa na mchungaji Barua. Mungu awabariki, kwa sababu kila wakati tulikuwa tunamuuliza yeye, ndiye alikuwa mkono wetu na macho yetu. Naendelea nini, kuna nini, tufanye nini? Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ajili ya hayo yote ambayo mmeyafanya. Tunawashukuru sana kwa ajili ya majirani ambao mmekuwa karibu na hii familia. Mungu awabariki sana. Na wakati mwingine unaenda kwenye msiba unashangaa hakuna jirani, ukiuliza ni nini unakosa sababu, lakini tunaona jinsi ambavyo majirani mmejitoa. Tumeona viongozi hata wakati ule wa mama, viongozi wa serikali, mheshimiwa mbunge alikuja hapa, madiwani, viongozi wa serikali ya mtaa walikuja. Hii yote ni kuonyesha kwamba familia hii imeishi vizuri na watu. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao mmetoa huduma katika kipindi hiki ambacho watoto wanapitia na kipindi ambacho wakati mwingine akili zetu zinafikia mwisho, lakini kuna watu ambao wameendelea kutoa huduma, kuendelea kuomba. Na hata katika msiba huu tunawashukuru wote ambao mmetoa huduma mbalimbali. Kuna ambao mmetoa huduma ya chakula, kuna ambao mmetoa music, MC. Tunakushukuru sana ma MC wote wawili, tunawashukuru sana. Kuna ambao wametusaidia hata waliotengeneza jeneza. Nisikiza mtumishi mmoja wa Mungu anahubiri, anasema kufa ni faida. Kufa ni mwenye jeneza ameuza, mwenye maua ameuza, hiyo sio faida. Mwenye chakula amepika, hiyo sio faida. Kwa hiyo kufa ni faida, hasa anapokufa yule mtu ambaye anamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anapokufa anayemcha Mungu hatakuja kuchukua sanduku la shilingi 20 yako ya Cyprus yako pale Manzese, watachukua chombo hasa, si ndio eh? Maana yake huyo mtu naye anayefanya hii huduma naye amefanya huduma. Kwa hiyo tunawashukuru wote ambao mmefanya huduma, hata wale watu ambao wana gari, madereva ambao mnaendesha magari, watu wa media mbalimbali mlioko hapa, tunawashukuru wote kwa ujumla wenu kwamba Mungu awabariki. Kanisa hatuna kitu cha kuweza kusema, lakini Biblia inasema wapeni watu vitu na nyinyi mtapewa. Kwa nini? Kwa kusukwasukwa, si ndio eh? Umetoa muda wako, umetoa mali zako, hiyo haijaenda bure. Kwa niaba ya kanisa la KLPT napenda kusema asanteni sana na Mungu awabariki. Naomba sasa tutasimama tuweze kumshukuru Mungu, si ndio eh? Na kuweza kuombea safari yetu. Asante, muomba katibu mkuu wa KLPT atakuja kumshukuru Mungu na kuomba kwa ajili ya safari yetu ya kuelekea kule Mbezi. Labda
Baada ya sala ya shukrani tutaanza zoezi la kuaga, na baada tu ya sala tutatoa mchakato wa namna ya kuondoka, ili ukishaaga unaweza kuwa huru kwenda kwenye gari na tuanze safari ya kwenda.